Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Mwite Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa Arusha Mjini, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wenzangu wa jimbo la Arusha Mjini, naomba swali letu namba 342 tupate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Mheshimiwa Kikwete.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Management ya Watumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa Arusha Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jukumu la serikali kupandisha mishahara ya watumishi wake. Hivyo serikali inaendelea na itaendelea kupandisha mishahara ya watumishi. Mathalani, Julai 2022 serikali iliongeza mshahara kiwango cha kima cha chini kwa watumishi wa umma kwa asilimia 23.3 kutoka shilingi 300,000 hadi shilingi 370,000 kwa mwezi. Nyongeza hiyo ya mishahara ilitolewa pia kwa watumishi wote wa umma kwa viwango tofauti tofauti kulingana na viwango vya mishahara ya watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile katika mwaka wa fedha 23/24 serikali imetumia kiasi cha shilingi bilioni 153.9 kwa ajili ya nyongeza ya mwaka mishahara, yani annual salary increment kwa watumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo, katika sherehe za Mei Mosi mwaka huu, Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango wakati wa kujibu risala ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini, yani TUCTA, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais alieleza kuwa swala la nyongeza ya mishahara kwa watumishi wa umma ni jambo linaangaliwa.
Mheshimiwa Jafar Chege, swali no. Mrisho Gambo, sorry. Mheshimiwa Mrisho Gambo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, hasa kwa kuzingatia kwamba wafanyakazi wamepata ahadi ya kupata neno la kuhusiana na mishahara yao wakati wowote rais atakapoamua kuongea na umma. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo. Ukiangalia wakati serikali inaongeza mishahara ya watumishi wa umma kutoka 300,000 mpaka 370,000, kwenye sekta binafsi bado hali yao ni duni sana. Utaangalia kwa mfano, tunaambiwa kwenye zile sekta 13 kwenye hoteli kubwa za kitalii mishahara kima cha chini shilingi 300,000. Rais kafanya jitihada kubwa, Royal Tour imekuja, watalii wameongezeka, lakini bado mishahara iko chini.
Swali Mheshimiwa Gambo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka nijue, je, serikali kwa kupitia Wizara ya Utumishi na Utawala Bora ina mpango gani wa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu ili kuhakikisha kwamba mishahara ya chini inakuwa angalau 370,000 pia na kwa sekta binafsi?
Mheshimiwa, naona Mheshimiwa Waziri amesimama, Mheshimiwa Deogratius Ndejembi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ningependa kumpongeza Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi kwa majibu yake mazuri ambayo ameyatoa kwenye swali lililoulizwa na Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo. Lakini ningependa kumpa taarifa Mheshimiwa mbunge kupitia bunge lako hili tukufu kwamba tayari serikali Novemba mwaka 2022 ilitoa mwongozo wa kima cha chini cha mshahara cha sekta binafsi. Na baada ya mwongozo ule kutoka, Mheshimiwa Mwenyekiti, shirikisho la vyama vya waajiri yani ile ATE walitoa circular ya Disemba ambayo ilianza kutekelezwa Januari mwaka 2023. Lakini mawazo yake tunayachukua na mchango wake tunauchukua, na hivi sasa tayari kuna timu ambayo imeshaundwa na imeanza kazi mwezi Aprili kwa ajili ya kufanya mapitio tena ya kima cha chini cha mshahara katika sekta binafsi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na baada ya timu hiyo kukamilisha mapitio hayo, basi tutaleta hapa bungeni ili waheshimiwa wabunge wote waweze kufahamu. Na timu hiyo inahusisha utatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maana ya wataalamu kutoka serikalini, kutoka TUCTA na vile vile kutoka ATE, ambapo ikikamilisha tutaleta majibu hayo.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri kwa ufafanuzi.